Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ikhwani fillah, ndugu zangu ambao kwa hakika mmekuwa na hamu na gamu kuweza kutaka kujua nini anasema Sheikh Sabas al-Kubra na Sayyid Yusuf Diwan al-Ghazali hafidhahullah, nini wanasema baada ya hatua kubwa iliyopigwa kuelekea niqash, hatua ambayo yafaa kupongezwa sana, hatua iliyoweza kuthubutu kuwakutanisha kikosi kazi cha Sheikh Sabas al-Kubra kwa maana ya kamati ya Sheikh Sabas al-Kubra na ndugu yangu huyu Muhammad Nasr Bacho, kama ambavyo mlivyoweza kushuhudia watu wengi katika hatua hizo. Lakini katika hatua ambazo kila mmoja ana hamu nazo ni kusubiri kusikia kwamba Sheikh Sabas al-Kubra anasema nini sasa, nini watu wasikie kutoka kwa Sheikh Sabas al-Kubra na timu nzima kwa ujumla, ili kuelekea hapo mahala ambapo watu wana hamu napo sana, siku ya kufanyika nikash baina ya Sheikh Sabas al-Kubra na mtoto huyu wa Bacho. Walillahi alhamdu. Nikuombeeni ndugu zangu, sasa muniazime masikio yenu kwa utulivu kabisa. Nimechelewa kusema chochote, na kuchelewa kwangu kumetokana na nini? Na kuheshimu taratibu za protocol. Protocol ni jambo muhimu sana, kwa kuwa tayari tulitakiwa kuwepo na kamati kama alivyozungumza mzungumzaji mtoto huyu wa Bacho pale awali alipopokea taarifa yangu ya kumtaka nikash, akasema ana kamati yake maalum, kamati ambayo huwa inaratibu masala haya ya nikash, na jambo hili lazima wakae kama kamati na baadaye waone wanakuja kusema nini ili kutueleza sisi, jambo ambalo tulihisi kwamba ni jambo jema sana, kwa sababu taratibu za nikash zinapoandaliwa basi huhusisha pande mbili kuwa na hali fulani ya makubaliano ili kuenda katika lengo moja, na lengo kubwa ni umma uweze kufahamu haki iko wapi, batili iko wapi, lakini pia uweze kufahamu nini ambacho chafaa na nini ambacho hakifai, wapate kupata muongozo uliokuwa bora waufuate. Ndio lengo kuu la nikashi. Katika hatua hii ndugu zangu, naomba mnisikilize vizuri sana. Nataka leo nifanye hutuba yangu nzuri sana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe taufiki, taufiki ambayo niweze kuieleza vyema na ingie katika masikio yako. Ndugu yangu, kaa tayari na kutaka unisikilize kwa umakini sana, alafu kisha utaweza kuelewa nikashi imewiva kweli kweli. Mungu atusimamie na insha Allah Mungu ajalie siku ifike na mambo yatokee na watu wakafanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyokuwa tumeikusudia. Akhi fillah, katika hatua hii naomba nikujuze kitu muhimu sana. Kamati yetu imekwenda na ilipofika ikafanya kazi yake vizuri sana. Kwa kuwa kamati yangu ilikwenda, Sayyid Mbogo, Sheikh Mbogo amekwenda kuniwakilisha, katibu wangu mimi ameelekea pale na timu nzima, walillahi alhamdu. Tulikuwa na mashekhe zetu kadhaa pale Zanzibar ambao pia nao waliungana katika kamati yangu, na ilikuwa ni kamati maalumu iliyoshiba vizuri kabisa Kuweza kufuatilia haya mambo kwa kina kabisa. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila mmoja katika mashekhe zangu hawa ambao walotumia muda wao vyema kwenda kuniwakilisha vizuri pale Zanzibar kwa mtoto huyu wa Bacho, kama ambavyo taarifa mlivyoweza kuzipata. Ndugu zanguni, katika hatua hii nilikaa nikirejea, nikitulia, nasubiri takriri kwa maana ya ripoti kutoka kwa katibu wetu Sheikh Mbogo, na kwa kuwa protocol inataka hivyo, haikuniambia wala haikuturuhusu protocol kuanza kuzungumza chochote kabla ya katibu wa kamati yetu ambayo tulimtuma kwenda Zanzibar hajarejea na kuja kutupa takriri, ripoti namna gani ilikuwa. Ilazimika lazima tukae kimya, tusije kusema visivyokuwa ndivyo, kwa sababu tayari wao ndo walikuwa pale katika tukio. Tulitakiwa tukae kimya, tusubiri ripoti namna ambavyo itakuja. Walillahi alhamdu, ripoti tayari tumeipokea. Katibu wetu alifika ofisini na amefika leo hii subhi, na akatupa takriri nzima, ripoti nzima namna ambavyo ilivyokuwa katika kikao chao kile. Alhamdulillah, tumempongeza sana, tumewapongeza sana timu nzima ya kamati yetu kwa jitihada kubwa ambazo walizofanya. Lakini kubwa zaidi, ndugu yangu ambaye unasikiliza wakati huu, nakutaka uendelee kwa makini sana, nikupe maelekezo ya msingi katika ripoti ambayo tulipokea, namna gani tulivyoichambua, kwa sababu pia katika mambo ya msingi unapokuwa unapokea taarifa lazima kuna kipengele cha kuichambua ile takriri, ripoti ile, kuiona kwamba imekaaje na ikoje, namna gani ambavyo utakwenda kuifanyia kazi. Na kisha baada ya kuichambua, walillahi alhamdu, tumeipitia vizuri sana, tukanoti kipengele kimoja baada ya kingine. Walillahi alhamdu, kama Allah subhanahu wa ta'ala ataniwafikisha insha Allah, nitapitia vipengele kadha wa kadha na kuvifanyia ufafanuzi kwenu ambao mnahitaji kujua, na kisha baadaye nitatoa kauli kwamba nini ambacho kiko, tunakwenda kwenye nikashi katika hatua gani. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaomba atufanyie wepesi na hilo liende likathibiti insha Allah. Ndugu zangu, wakati ambapo sasa ripoti tunaipokea, Sayyidina Mbogo, katibu wa kamati yetu Sheikh Sabas Al-Kubra, alipoiweka taarifa, anatuwekea taarifa na kutupa taarifa ile kuipitia hatua baada ya hatua. Yako mambo ambayo nilianza kuyaona, na jambo la kwanza kabisa nikaziona tambo nyingi sana, mbwembwe nyingi sana za ndugu yangu huyu, mtoto huyu wa Bacho. Amefanya mbwembwe nyingi, amejihashua sana. Lakini ndugu zangu, sasa nisikilizeni majibu ya mbwembwe zake, majibu ya hashuo zake. Wallahi nakwambia mtazipata hapa, na kisha kaeni vizuri, mtaona siku na siku nini kinakwenda kutokea kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika amejishaua sana. Kama kuna haja ya kumpa cheo, basi anaweza tukampa cheo cha Profesa Mbwembwe, mbwembwe zenyewe za kijinga ambazo hazina maana katika masala mazima ya kuelekea kwenye dini, lakini mbwembwe zake zina majibu. Walillahi alhamdu. Akhi alkarim, ndugu yangu, wakati napokea yale majibu nimemsikia akizungumza, na ningeomba kwanza utazame, twende hatua kwa hatua. Hebu nataka utazame kwanza hapa, twende pamoja. Tazama wakati wanakaribishwa na wanaanza kutaka kuanza mazungumzo yao, wakati wanajiandaa na kuanza mazungumzo yao, hebu tazama, kuna kitu hapa kwanza ukitazame vizuri, alafu kisha tuingie katika uchambuzi. Kuna kitu fulani ambacho nimekiona hapo, ni kama kibonzo fulani ambacho pia nawe kama ulikiona basi kina ibra pia. Ningependa nikumbushe kama tulitazama kwa ibra sote pamoja, kuna kitu cha kujifunza.
Kwanza kabla ya kuelekea katika maelezo yangu ya msingi, kameramani wangu, hebu weka hapa watu waweze kuona. Angalia hili tukio
Ndugu zetu, karibuni sana ambao mmetutembelea hapa katika kituo chetu hiki kidogo kama mnavyokiona. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutie ikhlas katika juhudi zetu hizi ndogo za kusoma na kusomesha. Kwa kweli hakuna tunalolifanya zaidi ya kuwasaidia ndugu zetu wadogo wadogo waliokuwa chini yetu, ingawa na sisi vile vile tunahitaji kusaidiwa.
ndugu yangu, hapo tunajifunza nini? Jambo la kwanza tunamuona huyu kijana, kiti kimekuwa ni kama kina moto au kina misumari. Unamuona namna alivyokosa utulivu, hapakaliki kwenye kiti chake. Hebu mtazame hapo, hapakaliki chini. Unampata yupo katika hali ya wasiwasi na hofu tu imemjaa maskini, chini hapakaliki. Lakini kubwa zaidi, angalia, hajui anashika kitu gani. Mara ashike maji atoe huku, anapoyapeleka hajulikani, mara yarudi kule kule, mara ashike karatasi, mara yani, ili mradi kwamba hata hajui nini ambacho anakifanya kwa wakati huo. Allahu akbar! Hebu tazama hayo matukio anayofanya. Halafu sikiliza, moja katika watu walisema lisanul hali afsahu min lisani almaqal. Siku zote ndugu yangu, kama mtu hajui kusoma, basi hata picha yatosha kumwelekeza katika tukio ambalo anahitaji kufahamu. Lisanul hali, kwamba lugha ya vitendo, afsahu, huwa ni fasaha zaidi min lisani almaqal, kuliko lugha ya maneno. Hapa ukitazama kwanza ili tukio, utaona kuna watu wawili tofauti. Utamwona mtoto wa Bacho anayejihashua na mbwembwe katika maneno ni mtu mwingine, na utamwona mtoto wa Bacho ambaye aliyoko anahangaika hapo ni mtu mwingine aliyejawa na hofu ya ajabu. Akhi, niseme tu kwamba mtihani huu ambao ulioingia, kama umewahi kuparamia watu, nina hakika ulikuwa unaparamia mashehe mbalimbali, basi hii kwako itakuwa ni historia katika maisha yako. Nasema hili Allah subhanahu wa ta'ala shahid, namuomba Allah niwafikishe na iwe hivyo. Angalia namna anavyohangaika, lakini kubwa zaidi, tazama namna hata anavyozungumza hapo, ikiwa mara sio anaomba kitabu mara nini. Angalia mgongo wa sauti zake. Yani sisi tunafahamu sauti ikiwa ina hofu unaisikia, unaijua. Tazama kwa umakini, ukimsikiliza utasikia ni mtu aliyeingiwa hofu, hata akizungumza anatetemeka, sauti unahisi kabisa inatetemeka na hofu ndani yake.
Naomba kitabu hicho hapo cha rangi ya kijani hicho. Hiyo. Naomba kitabu hicho hapo cha rangi ya kijani hicho. Naomba kitabu hicho hapo cha rangi ya kijani hicho.
Allahu akbar. Ndugu zangu, kubwa zaidi, tazama idadi ya namna anavyokunywa maji hapo. Maji wamewekewa katika meza. Saidna Sheikh Mbogo yuko hapo, katibu wangu. Angalia namna ya shakhsia ya utulivu wa mtu ambaye ana utulivu sawasawa, ambaye hana hofu na kitu anachokifikisha, ambaye ana imani na kile anachokizungumza au kile ambacho anakiwakilisha. Ni mtu anakuwa ana hofu, katulia. Tazama picha ya watu wawili hawa, utajifunza kitu kimoja kikubwa sana. Tena huyu anayehangaika kama vile hana utulivu, kama utadhani pale kwenye kiti kuna moto au kuna msumari, yupo kwake, ni nyumbani kwake, ni ofisini kwake. Alafu angalia utulivu wa huyu ambaye ni mgeni, Saidna Alhabibi hapa Sheikh Mbogo, katulia, walillahi alhamdu, hana papara, hana wasiwasi. Utadhani kwamba Sheikh Mbogo ukitazama kwa haraka haraka utasema yeye ndiyo mwenyeji, yeye ndiyo mwenye makamu, na huyu anayepaparika na kutetemeka labda ndio mgeni. Allahu akbar. Ya walad, katika mambo ambayo yanatakiwa ujifunze ni kuweza kuvamia watu. Sio kila mtu anavamiwa. Katika bahari ulioingia, bahari ya Sheikh Sabas AlQubra, mbali na mbwembwe ambazo unazungumza, lakini Siku itasema na watu watashuhudia. Ndugu zangu, angalia namna ambavyo takriri hii nimeipokea kwanza na kuelekeza uone matukio alivyojihashua sana kwa maneno mengi ya kuonesha yeye ni mtu ana uwezo sana na Sheikh Sabasi hatoshi, na tamani wa wawili na Sheikh Yusuf Diwani, na nina mambo mimi ambayo nina hoja 30 anamuapa Allah, anasema wallahi Sheikh Sabas El-Kubra kama atajibu hoja moja tu mimi nampa zawadi ambaye hajawahi kupewa hata siku moja.
Nilipenda mimi huyu bwana kuwepo kwa sababu nimempima, nimemtizama katika mazungumzo, nasema kwa sababu upo, sitaki kumfanyia unafiki, na wewe ni wakala wake. Wallahi billahi tallahi, Sabas hana vigezo vya kufanya nikash na mimi. Nakwambia ukweli kabisa. Na hilo litathibiti siku hiyo. Hana vigezo vya kufanya nikash na mimi, hanitoshi. Mwambie Yusuf Diwani akusaidie mada moja, zote mbili hizi atakuja kuanguka pale pale, na kuhakikishieni ataanguka pale pale. Mada hii moja hii ya uongo kwenye Barzanji hii nitamjengea nukta 30, nakwambia. Nitamjengea nukta ngapi?
30.
Akijibu nukta moja, dhibiti, andika. Akijibu nukta moja nitampa zawadi ambayo hajawahi kufikiria maishani mwake kama atapewa.
Namwambia ili kuweka alama katika maisha yake, anipe dada yake, niko tayari kuongeza mke ili tuhuishe sunna. Anipe dada yake nimuoe, nitampenda kwa sababu atakuwa ni alama ya historia ya kazi nzuri ambayo nilioifanya dhidi ya huyu ndugu yangu, mtoto huyu wa Bacho. Ndugu zangu, zawadi ambayo pengine sijawahi kupewa ni hiyo ya dada yako. Kama unaweza niozeshe tu, mimi nakubali, niko tayari, nitatoa mahari, taratibu zitafanyika, basi tujenge ukoo ili mambo yawe mazuri, na pengine itakuwa ni msaada kwako kukuondosha katika fikra mbaya na uchache wa ilmu. Unaweza ukasoma kwa sababu utakuwa ni shemegi yangu, na hata vile vigongo namna ya kupuliza vizuri nitakuwa nakufanyia tarhuma, nikiamini kama nisije nikamletea shida shemegi yangu, nitakufanyia hivyo. Kwa hivyo zawadi hiyo ungeandaa tu kwa nipe dada, hapo utakuwa umenipunguza pengine kasi ya kuweza kufanya kazi. Vinginevyo kazi unayo, hali ni nzito sana. Ndugu yangu, akhi fillah, angalia idadi ya mtu ambaye anayejihashua na kuonesha yeye ana uwezo mkubwa, Sabasi ya hatoshi na mengineyo, kama anavyozungumza mwenyewe. Msikilizeni hapo anasemaje.
Wallahi billahi tallahi, Sabas hana vigezo vya kufanya nikash na mimi. Nakwambia ukweli kabisa. Na hilo litathibiti siku hiyo. Hana vigezo vya kufanya nikash na mimi, hanitoshi.
Sikilizeni anavyosema Sabasi hatoshi, msikilizeni mwenyewe huyo hapo.
Wallahi billahi tallahi, Sabas hana vigezo vya kufanya nikash na mimi. Nakwambia ukweli kabisa. Na hilo litathibiti siku hiyo. Hana vigezo vya kufanya nikash na mimi, hanitoshi.
Lakini sikilizeni anavyojihashua na kujitia mbwembwe ambazo hazina hata msingi wa uhalisia. Maskini anahangaika na mbwembwe hizo zina maana. Nikupeni habari, mimi nina jamaa yangu mmoja aliniambia, tulikuwa tunaangalia moja katika kulikuwa na mpambano, nadhani clip hii hata kwenye mtandao imeenea sana sana kabisa. Kulikuwa na kenge anafukuzwa na mbwa takriban 7. Kenge anajitetea nafsi yake ili asidhuriwe na wale mbwa, lakini kila mbwa akija basi yeye anakuwa kenge anazunguka pale na mkia wake, majibwa yale maoga, na hasa kulikuwa na majibwa mawili meusi makubwa kubwa hivi, ndio yakawa maoga sana yale. Yani yenyewe yanabwekea mbali, kenge yuko pembeni yanabweka mbali, bwe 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 mbali huko. Alafu ukiangalia wakati anabweka yanatingisa mkia sana, mkia uko bize mno. Ndugu yangu alikuwa ni kaka yangu Sheikh Mwinyi Hija, akasema unaona hii, unaelewa maana yake? Nikamwambia hapana. Akasema huu mkia mbwa anapokuwa anabweka, anapokuwa yuko na adui, huwa anatingisa mkia sana, bwe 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 bwe, mkia unatingiswa kwa kasi kubwa. Maana yake huwa ni uoga, anatingisa mkia ili adui asije akazunguka akadhani yeye hamuoni. Kwa anatingisa mkia ili adui aone kama mimi nipo makini, huyu bwana kumbe yuko makini, hata nikizunguka kunyuma atakuwa ananiona. Ule mkia unakuwa uko bize, bwe bwe bwe, mkia uko bize, anatisha, anamjuza adui kama bwana na huku nyuma pia mimi naona.
Kwa hivyo usidhani kama sioni ndio maana anakuwa bize kutingisa ule mkia. Ni hofu na uoga ndio ambao unafanya jibwa kama hilo linatikisa mkia kwa nguvu sana. Lengo ni kumtisha adui yake asije akazunguka nyuma akamletea madhara. Akhi, Allahu akbar. Mimi sina kanuni ya kuokopa, na hasa katika masala ya haki. Ikiwa naamini kwamba nachokisimamia kina haki, kiko sahihi na kina uelewa uliokuwa sawa sawa, hofu gani mimi niwe nayo akhi? Nini ambacho unaweza ukafanya wewe mimi nikantisha? Subhanallah. Ya walad, nini ambacho unaweza ukazungumza mimi kikantisha? Hakuna, hakuna akhi. Wewe ungetulia tu. Hakuna sababu ya kufanya hizo mbwembwe kwa sababu huwezi kunitisha. Mimi sina hofu yoyote. Nataka nikwambie, angalieni ndugu zangu idadi ya maji aliyokunywa huyu kijana hapo nyumbani kwake, ofisini kwake. Idadi ya maji kila wakati anaongea, anakunywa maji kila wakati. Wakati hapo ofisini kuna feni, kijana alitaka kumwelekeza feni, anaambia feni wewe hii ielekeze pembeni kidogo isinipige mimi, au zima kabisa. Feni ipo, anaona nini chaguo lake? Hakuna. Imefikia sehemu hajui hata afanye nini. Una joto, feni ipo, haya feni ikusaidie joto. Ha, feni sijui elekeze pembeni, mara feni izime kabisa, mara baadaye maana yake anasikia joto. Allahu akbar. Akhi, nakwambia ni kwamba ndugu yangu ambaye ulikuwa unasubiria taarifa hii, twende nisikilize. Mimi nafanya uchambuzi kidogo wa taarifa ile nilivyoitazama, alafu kisha anatoa maelezo yangu yatakayokupa faraja na furaha. Siku ya leo ni siku muhimu sana kwako. Walillahi alhamdu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ametengeneza hili jambo, yeye ametengeneza hii sababu ili kuwapumzisha mashehe ambao wanafanya kazi nzuri, Mungu anaridhia, na wanavunjiwa heshima zao, dharau dhidi yao. Mungu hapendezwi na hilo jambo, akamleta Sheikh Sabas al-Kubra hadir ili kuweza kufanya kazi ya kuambia mashehe zangu, tulieni, tulieni, kazi hii ndogo. Huyu mtoto najua lugha kusema naye, na yeye anajua kama najua. Nilikwambieni zamani kwamba najua na yeye anajua kama namjua, na kwa maana hiyo basi katika maeneo yote ambayo aliwahi kuingia, hapa ameingia maeneo magumu mno sana sana kabisa. Sasa anakunywa maji kama hayo kila wakati. Huyu hapa, huyu hapa, angalieni huyu hapa, kila wakati akiongea kidogo anachukua maji, na imefika sehemu hiyo chupa imeisha, akaomba chupa nyingine. Sayyidina Mbogo, katibu wetu, maji yake bado yako full na pengine yako sildi. Mtu katulia. Lakini unajua nini maana ya kunywa maji zaidi? Kitaalamu sisi tunafahamu hofu huwa inapandisha temperature. Temperature kwa maana ya pressure huwa inakuja juu, na ikija juu basi ile hofu inatengeneza joto ndani ya mwili, joto la ajabu, hali ambayo koo nalo linaonesha kuhitaji maji ili kuweza kupoza ile pressure ya mwili ambayo iko ndani. Huyu mtoto pressure, hofu ambayo iliyojaa katika nafsi yake imepelekea kuona kwamba anakunywa maji kiasi hichi mpaka unamwonea huruma. Hayo maji sio kwamba ni maji ya kiu, ni maji ya hofu, lazima anywe kwa sababu ndani ya mwili wake, mwili una moto wa ajabu, una joto la ajabu. Sasa naangalia, nasema anakunywa maji hayo, na ndiyo Sheikh Sabas ambaye alikuwa anamtaka kwamba afadhali angekuwa yeye hapa. Mimi ndugu yangu niliheshimu protocol tu, kwa sababu lugha ya mwanzo mtoto huyu wa Bacho alitumia lugha ya kamati, na kwa sababu sisi tayari tumeshawahi kushiriki kamati mbalimbali za maandalizi, mimi nimeshawahi kuwa ni sehemu ya kiongozi wa kamati ya kuandaa nikashi. Nilifahamu tulifanya kazi yetu vizuri, tukapeleka taarifa kwa shekhe aliyetupa dhamana hiyo. Nilifahamu kwa kuwa tayari kuna masala ya kamati, niliamua nitulie, sikuona sababu ya kufika. Lakini wallahi kama ingekuwa hakuna haja ya kamati tokea pale awali, akhi, baada ya taarifa hizi ulipaswa kusema tu, bwana Sheikh Sabas, tukutane. Wallahi ninakwambia nafsul hali ningechukua hatua ulipo ningefika, Tungeweza kukutana katika mazingira kama haya. Ya nini bwana tumesumbua watu? Ya nini bwana tumepoteza muda? MB za watu zimeenda, kukawa wanasubiria siku baada ya siku kamati ikae. Ameenda Kenya, Ramadhani imepita, bado siku zimepita. Kumbe kama haja ilikuwa ni yeye ananihitaji mimi ndo tukae katika mazungumzo haya, hakuna haja ya kamati na nini. Kulikuwa na haja gani ya kupoteza muda akhi? Ya walad, shuf akhi, nini sababu ya kupoteza muda kiasi hichi? Allahu akbar. Sawa, lakini mimi niseme wazi, alichokuwa anahitaji baadaye nikatumia akili kutazama nini ambacho kilokuwa kinamvuta ili aone ulazima wa mimi kuwepo pale wakati kamati ipo, katibu wangu yupo, sababu ilikuwa ni nini? Nikafanya tafhisi katika hilo, na wewe pia tazama ili unaweza kujifunza hichi ambacho ninakisema. Ikabainika ya kwamba ana hofu na hadhira, ile hudhuri ya Sheikh Sabas al-Kubra, mwili wake, ikiwa atakutana naye siku ile ile ya nikashi, ndio ikawa siku ya mwanzo, anaweza akaingia hofu zaidi huyu, akatamani lau aanze kunizoea ule upepo wangu, aanze kuzoea, akatamani basi japo anione kwa mara ya kwanza nikiwa nyumbani kwake, wakati uwani au chumbani yuko mkewe, kuna wanawe, kuna ndugu zake, kina ami na halo wake wapo, basi ana confidence aanze kuchukua taratibu za kunizoea wakati nikiwa nipo kwake. Alitamani hicho. Basi akhi, ungesema masuala ya kamati yasingekuwepo, mimi ningefanya hivyo pasi na shaka. Ni jeshi kamili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ungesema akhi, ya nini bwana, ya nini kujipa tabu we? Ungesema tu mimi ningefanya hivyo, ningefika hapo. Lakini kwa sababu ya kuheshimu protocol, kamati ilikuwa hainihitaji mimi kuwa niko pale. Yaani ni jambo la ajabu uone Mheshimiwa Rais mfano atengeneze tume, aunde tume ya kufuatilia taarifa fulani au jambo fulani, alafu eti yeye ndani ya tume hiyo hiyo, tume ambayo ameichagua ina mwenyekiti na katibu, alafu tume hiyo hiyo wakati inafanya kazi na yeye awe ndani yake anakwenda na yeye kufuatilia na yeye taarifa za tume hiyo. Ah bwana, umeona wapi haya mambo? Baada ya Mheshimiwa Rais endapo ataunda tume, yeye hukaa ofisini akiendelea na majukumu mengine. Tume inafanya kazi, endapo itakamilisha taarifa kamili ndiyo itapeleka takriri kwa Mheshimiwa Rais. Bwana, tayari taarifa kazi imetimia, tume yetu imefanya kazi vizuri, tumekutana na haya ndiyo matokeo ambayo tuliyopata. Ndivyo utaratibu ulivyokuwepo, na ndicho ambacho mimi niliona kwamba sababu ya kwenda mimi ni nini. Lakini unamsikia hapa, msikia hapa anasisitiza kwamba cha kwanza kabisa anaongea, anasema mimi kulikuwa na haja kabisa ya kuwepo muhusika mkuu. Haja yetu ilikuwa ni lazima muhusika mkuu awepo, ndo hasa ilikuwa anatakiwa, kama anavyosema hapa. Msikize hapa.
Kiukweli, kabla sijaendelea kufanya mazungumzo, mimi nilikuwa sitaki kufanya mazungumzo haya ambayo tutayafanya hapa bila ya kuwepo muhusika huyu Sabas.
Ya walad, unajiuliza kwamba nini tatizo, haja ya kuwepo Sabasi nini? Kitaalamu hata haja ya yeye kuzungumza hapo, kukaa yeye na Sheikh Mbogo, kitaalamu haikuwa hivyo. Ilipaswa kama kweli anayo kamati, kama kweli anaye katibu, ilipaswa hapo akae katibu, na heshima yake ingekuwa kubwa zaidi, watu wangeona kama ni mtu amejipanga vizuri. Kitaalamu kuna kitu hapo kinapotea. Kwa nini akae katibu alafu akae na Muhammad Nasoro Bachu hapo? Ni ishara kwamba baadaye nawauliza katibu wangu Sheikh Mbogo baada ya kurejea, kwani kamati yake akasema bwana katibu ndo yeye mwenyewe, hana cha kamati, katibu ni yeye mwenyewe, mwenyekiti wa kamati ni yeye mwenyewe, na shekhe pia ni yeye mwenyewe, msemaji wa kamati pia ni yeye mwenyewe. Sasa akhi, kama wewe mwenyewe ndo katibu, wewe mwenyewe ndo mwenyekiti, kulikuwa na haja gani ya kupoteza muda huu? Ungeniambia tu bwana katibu ni mimi, basi nami ningekuja tungesema bila shaka. Kwa hivyo haya Ni taarifa nakupa mapitio ya jambo ambalo liloweza kutokea, nikasema kwanza ni share nawe katika hatua hii, lakini kubwa na la ajabu, kubwa na la ajabu kabisa ambalo hata wewe linaweza kukustaajabisha. Angalia hapo, angalia kwa mara ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara zote asiporidhika na jambo huonesha dalili. Ni mara nyingi huyu kijana mtoto wa Bachu kila alipokuwa akiwakosea mashehe heshima ambao Mungu anaipenda kazi yao, Allah humletea sahau, aidha katika maibara ambayo yeye anakosoa watu, aidha katika maneno yake au katika mazingira yake. Allah huleta tukio ambalo litaonesha aidha kwenye maneno yake akizungumza au kwenye tukio la mazingira yake. Maneno mengi sana na maeneo mengi sana, insha Allah nitakuonesha. Kaa tayari akhi alkarim. Lakini katika hatua hii, ili Allah kutaka kuonesha kwamba mijigambo hii na mimbwembwe hiyo haina mpango wote na wala haina nafasi katika hii niqash, bali yeye alitakiwa tuazungumze katika hali ya busara zaidi kuelekea katika hiyo niqash. Mbwembwe zake zilikuwa zina mpango. Allah akamuonesha tukio, akafanya kibonzo cha hatari, yani tukio ambalo ukitazama unajiuliza, hivi hii imekuwaje? Hii ni nini hati? Allahu akbar. Ya walad, nini hasa? Hebu angalia tukio hili hapa la ajabu. Takriri naiangalia, naona matukio ya ajabu. Imefika wakati hofu imemjaa huyo, ana tetemeka ndani ya nafsi yake. Sasa anaona ghafla kichwa chake anakihisi kwamba kimetanuka na kuwa kinene zaidi kuliko ile kawaida. Anasema, naomba radhi ndugu zangu, nabadilisha kofia, kofia hii inanibana.
Nabadilisha kofia kidogo, inaona inanibana. Nabadilisha kofia kidogo, inaona inanibana. Nabadilisha kofia kidogo, inaona inanibana. Na hii joto.
Kofia hiyo hiyo ndo anaivaa siku zote, na hata hutuba pia anafanya, na mada anarekodia pia kofia hiyo hiyo. Nimeshamuona mara kadhaa kavaa hiyo kofia, haikumbana katika maeneo hayo. Leo kofia inambana hapo, anasema tena Mungu hata angemlinda ulimi wake, hata bora hata angebadilisha kimya kimya, hata asingesema. Msikizeni hapo anasema nini, muangalieni huyu hapo anasemaje.
Nabadilisha kofia kidogo, inaona inanibana. Nabadilisha kofia kidogo, inaona inanibana.
Yalla. Allahu akbar. Anasema kofia inambana, anaomba kubadilisha kofia, inambana, kichwa kimenenepa ghafla. Wa kaifa la akhi, wa kaifa la ya walad, kwa nini kichwa kisiwe kinene ghafla wakati mbele yako yupo Sayyidina Mbogo na amekuja na ujumbe mzito kutoka kwa Sheikh Sabasi al-Kubra? Wa kaifa la, ni mambo yaliyotarajiwa hayo. Na ikiwa kofia imebana, sijawahi kuona imamu mimi, ndo kwanza leo naona kibonzo hichi cha ajabu. Sijawahi kuona mtu eti ghafla kofia anayovaa kila siku eti inabana, kichwa kinaongezeka ghafla. Sijawahi kuona kitu kwamba tayari kichwa kibane kiongezeke ghafla. Hii akhi haijawahi kutokea. Ndio muone kwamba anajua nini kiko ndani yake. Na lau kama ingekuwa ameuona mwili wa Sayyidina Sabas mahala alipokaa Sheikh Mbogo, ndio ingekuwa mimi nimekaa hapo, tarajieni maajabu zaidi yangetokea. Kwanza angekuwa hakai chini hapo, lakini kubwa zaidi mngeona hata anaomba udhuru, naomba nikabadilishe kanzu, kanzu inanibana. Sio tu kichwa kunenepa, kichwa kunenepa na kuwa kikubwa zaidi kuliko kofia aliyovaa na kuomba idhini ya kubadilisha kofia, maana yake ilikuwa kimeanza kichwa, sasa ingekuja mwili wote ungevimba na angehisi kabisa kwamba hata kofia kanzu alovaa angehisi pia na yenyewe imekuwa Inambana, angeomba kwenda kubadilisha. Tungekuruhusu ukabadili kanzu na hata bukta ukitaka pia tungekwambia badilisha, kwa sababu baadaye usije tena kusema ah, na hii pia bukta inanibana. Tungekwambia badili kabisa kila kitu. Akhi, baada ya taarifa hii naomba nikupe maelezo haya ya msingi. Unajua haya ambayo ninazungumza yana maana, kwa sababu tayari amefanya pale kufanya maneno ya ajabu kuonesha dharau, kafanya dhihaq kama dhihaq Sheikh Sabas al-Kubra, hatoshi, hana uwezo. Ndio maana ukaona nimetaka ili wewe sasa leo nikuoneshe huyu ambaye anayeonekana hatoshi ndio huyu ambaye amemfanya kuwa na kunywa maji kiasi hicho, na isitoshe mimi mwenyewe sipo. Lau ningekuwa hapo angekunywa dumu zima la maji huyo. Maajabu mngeshuhudia hapo. Kama anakunywa maji hivyo, kama kofia inambana akiwa na Said na Mbogo pale jirani, vipi ingekuwa nami ndo niko hapo na isitoshe ndo ipo kwake. Je, ingekuwa kwangu ingekuwaje? Ni ishara mbaya. Tunasema ndugu yangu, itakillah, hakuna sababu ya kutia mijigambo. Utaingia katika wakati mgumu, utadhalilika, utaingia katika aibu. Manake watu wanaona mitandao inatunza kumbukumbu, ni wewe ndiye ambaye umekuwa ukijigamba katika hali kama hiyo. Ikifika wakati nikashi hii, kumbuka, kila unapokuwa ukizungumza, kila unapolala na kuamka, waza kwamba nikashi hii imepewa anwani ya kuwa ni nikashi ya kiilmu. Ya walad, nikashi ya kiilmu maana yake bracket nikashi ya kiilmu ina jambo kubwa sana. Allahu Akbar. Leo nimeamua niongee kama wanavyoongea wenyewe wanaojinasibu masalafi. Naongea kama salafi na bila shaka naweza kucheza miguu yote. Leo nasema nawe kama usemaji wa salafi ambao wamekuwa wakitawalia majukwaa na ndivyo wakizungumza hivi. Basi nami nimeamua niseme nawe leo kwa msisitizo, kwa sababu nimefurahishwa sana na tukio ambalo nimeliona. Basi nimeona japo nikukaribie kidogo, japo usikie sauti ya Sheikh Sabas al-Kubra kwamba naye ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakazungumza katika hatua zote mbalimbali, na nitachagua siku hiyo nasema nawe katika sauti gani. Hii ni kazi yangu mimi. Ndugu zangu, baada ya kueleza haya yalikuwa na umuhimu wake pia. Sasa naomba niseme kipengele hichi, ninukuu, nianze kupitia maelezo yake, halafu kisha twende pamoja tukatoe taarifa. Unisikilize nitoe taarifa rasmi kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, jambo la kwanza kabisa, ndugu yangu huyu mtoto huyu wa Bacho, katika kuanza kuzungumza ameanza kuongea, kwanza anasema uongo na anaongopa wazi wazi. Subhanallah. Ya walad isma, anasema anapoanza kuzungumza anasema nilipewa uhuru mimi wa pahala ili mimi niweze kuchagua pahala popote, tena na hata kupanga siku. Hivi vitu viwili tulipewa uhuru wake. Msikilize hapa, mwangalie hapa anasemaje. Hebu sema unasemaje? Msikilize.
Sasa katika mambo ambayo nilisikiliza ni video ya kwanza aliyotoa ndugu yangu Sabas. Alitoa video, alivaa kanzu nyeusi kama sikosei, nyuma kuna pazia jekundu. Hiyo ndo ya mwanzo ya kunialika kwenye munakasha. Nataka munakasha na wewe, nitakuletea barua 1 2 3. Video ile nilipoisikiza, nilipewa uhuru wa baadhi ya mambo mimi. Nichague pahala muhimu tu, pawe pahala huru, pasiwe msikitini kwangu au msikitini kwake. Gharama tutasimamia sisi.
Anaongea anasema kwamba siku ya mwanzo taarifa ya kuombwa nikash, sehemu nyingine hii anasema Sheikh Sabas Al-Kubra aliponitaka nikashi katika klipu ya mwanzo kabisa, alikuwa amevaa kanzu nyeusi na kisha akawa anafikisha hiyo mada akiwa ana kanzu nyeusi, nyuma kuna pazia nyekundu. Akasema ndo siku alinipa uhuru wa vitu vitatu. Moja, akasema aliniambia kwamba ananipa uhuru, ananipa fursa ya kuchagua mada yoyote nitakayo. Taban ni kweli nilisema. Akasema tena anatoa Sheikh Sabas akaongea tena, ananipa nafasi ya kuweza kujenga hoja hata kwa dakika 30. Ni kweli nilisema. La tatu akasema Sheikh Sabas Al-Kubra akasema tena kwamba ananipa uhuru mimi wa kuweza kuchagua mahala popote ili niweze kufanya, ili nikashi iweze kufanyika. Akhi, sentesi hii aidha ni anatengeneza uongo au ni ile suu tafahum, ni ile uelewaji mbaya, ni ile hali ya uelewa mbaya, kuelewa vibaya ni tatizo. Ndio maana nikasema inawezekana huyu kijana alipatwa na mtihani wakati anakuwa, wakati wa ukuaji wake. Inawezekana ndugu zangu, kuna mtihani alipata katika hali ya makuzi yake. Sasa katika maelezo haya ambayo nakueleza, klipu aliyozungumza ni hii hapa, nakuwekea. Sikiliza maelezo ambayo mimi nilozungumza. Klipu iko wazi. Na kwanza anaanza anasema yeye huwa asikilizi klipu, huwa haangalii hizi klipu hizi. Yeye anakuwa anaambiwa tu, akiambiwa basi ndio anakurupuka, anaingia, anajibu. Anasema mwenyewe huyu hapa, msikize hapa, anasema
Mimi mara nyingi huwa sisikilizi mazungumzo yanayozungumzwa mpaka kuna mtu maalum katika watu wangu aniambie, shekhe, hii sikilize, nataka kujibiwa. Hapo huwa nasikiliza.
ikiwa anasema angalie clip, na huyo huyo ndio mwingi wa kujibu, na ndio maana unampata anakosolewa sana, anakosea sana, kwa sababu katika hatua zile ambazo anakurupuka pasipo kusikiza vizuri, bila shaka utazungumza hata yasiyokuwa yenyewe, au utamuongopea mtu, utamsemea mtu uongo, au utashindwa kudhibiti maneno yako kwa sababu hauna usikivu mzuri. Sasa kauli yangu ilikuwa ni hapa, sikiliza vizuri.
Katika huu munakasha ambao mimi nautaka, zingatia haya ninakueleza. Natoa nafasi ya kwamba siku ya munakasha kwanza uchague mahala popote ambapo utaona hapa panafaa, iwe ni bara Dar es Salaam, iwe ni Zanzibar, popote utapoamua wewe, nakupa khiari, mimi niko tayari.
Katika sentence ya kumpa uhuru yeye achague mahala popote, sentence yangu hiyo nimesema nakupa nafasi ya kuchagua mahala popote, iwe bara. Na niliposema iwe bara nilifahamu lau nikisema iwe bara peke yake, maana yake hapa nimefanya kwamba mikoa yote ya bara wa uhuru unahusika katika mikoa yote ya bara. Kwa hivyo anaweza akasema basi sawa, kwa bara mimi nimechagua Iringa au Mbeya, yote ingekuwa ni sawa sawa. Lakini niliposema nakupa uhuru, nakupa fursa uchague mahala popote iwe bara, nikaweka kaid, nikasema kwa maana, kauli yangu hiyo hapo naomba iwekwe mara nyingi.
Katika huu munakasha ambao mimi nautaka, zingatia haya ninakueleza. Natoa nafasi ya kwamba siku ya munakasha kwanza uchague mahala popote ambapo utaona hapa panafaa, iwe ni bara Dar es Salaam, iwe ni Zanzibar, popote utapoamua wewe, nakupa khiari, mimi niko tayari.
Katafsiri nikasema kwa maana ya Dar es Salaam Au Zanzibar. Uhuru aliyepewa mtoto huyu wa Bacho ni uhuru wa Dar es Salaam au Zanzibar. Ndo kauli yangu ambayo nilizungumza siku ya mwanzo, namuomba nikash, na ndio hii clip alosema yeye nilompa uhuru. Ni mawili, aidha alielewa vibaya, alisikia hovyo, au uelewa wake ni mbovu na hajui kuweza kutengeneza maneno kwamba yanakusudia nini. Na hili ndio tatizo kubwa ambalo linamsumbua kijana. Mtu anaposema ninakupa uhuru wa kuchagua mahala popote, iwe bara, kisha akasema kwa maana, manake kwa maana anatafsiri ai katika lugha ya Kiarabu, yani hapa utasema ai kwa maana ni harfu tafsiri ambayo inakuja kutafsiri kwamba nini ambacho msemaji amekusudia. Ai kwa maana ya Dar es Salaam au Zanzibar. Hii ina maana uhuru wa mtoto huyu wa Bacho upo ndani ya Dar es Salaam na Zanzibar. Na uhuru huu, kwa kauli yangu hii, hakuna mahala palipomwekea yeye uhuru wa kuchagua sehemu yote. Hii ndo kauli yangu nilosema.
Katika huu munakasha ambao mimi nautaka, zingatia haya ninakueleza. Natoa nafasi ya kwamba siku ya munakasha kwanza uchague mahala popote ambapo utaona hapa panafaa, iwe ni bara Dar es Salaam, iwe ni Zanzibar, popote utapoamua wewe, nakupa khiari, mimi niko tayari.
Klipu aliyozungumza yeye ndo hii hapa.
Ifanyike Tanga, katika mji wa Tanga.
Ishara ni kwamba anahangaika. Sasa anachukua nafasi ya kusema kwamba kwa kuwa yeye alipewa uhuru huo na anaotumia wa uhuru, anaona kwamba ni bora ikafanyikia hii nikashi Tanga. Akhi, uhuru huo hujapewa. Mimi ndio father house, mimi ndio waliyul amri, mimi ndio ambaye niliyoomba hii nikashi, na kwa kuwa ulikubali mwaliko wangu, maana yake tayari mimi ndio waliyul amri, ndio mwenye nikashi yake. Na sababu ya kusema nimekupa uhuru kwamba Dar es Salaam au Zanzibar, nilisema hivi kwa maana ifuatayo. Moja, niliamini kwamba lau ningeweza kuambia tu nakupa nafasi tufanye nikashi, naomba nikashi na wewe, njoo Dar es Salaam, labda ungeingiwa na hofu kuona Dar es Salaam mimi nitakuwa mwenyeji, nitakuwa mgeni mimi. Da nikienda kutoka Zanzibar nikaenda Da nitakuwa mgeni, yeye mwenzangu Sheikh Sabas atakuwa yupo nyumbani kwao, yupo kwao. Niliamini kwamba inawezekana, inawezekana. Ikamtia hofu. Kama ningemwita tu Dar es Salaam peke yake ingemtia hofu. Na mimi lengo langu asiingiwe na wasiwasi wa kushindwa kufanya nikashi, ili watu wakasome, watu wakapate amani, waliokwisha kuharibiwa vichwa vyao na uelewa mbovu kabisa ambao yeye amekuwa akiufanya, wapate uelewa sahihi. Ndio maana nikasema achague bara Dar es Salaam au Zanzibar. Maana yake ni nini? Zanzibar ndo kwake, ndo kwao, kazaliwa hapo, kuna wazee wake, kuna halo zake, kuna ami zake, kuna mkewe, kuna wanawe kama nao. Maana yake hapo angekuwa yupo katika hali nzuri, angekuwa ana raha, angeenjoy safi kabisa, angeamini kwamba niko nyumbani. Nilimpa nafasi hiyo Zanzibar achague Zanzibar au Dar. Ndiyo mahala pekee nilipoweka uhuru huo. Tazama klipu yangu hiyo, uhuru ulikuwa unaishi ndani ya maeneo mawili, ni Dar es Salaam au Zanzibar. Na nimeamua hivyo kwa sababu Zanzibar mimi pia pale ni kwetu pale, na nyumba pale, tuna ofisi pale, hali ambayo isingekuwa shida hata mara moja. Tungefanya nikash pale kama niko Dar es Salaam. Sasa inaingia akilini akhi, inaingia akilini kwamba mimi ndio mwenyeji wa nikashi, niko Dar es Salaam, alafu eti nikashi iwe nimempa mtu uhuru kwa kauli yake alizungumza yeye achague popote.
Alafu nikashi hii aende akachague Tanga, twende Tanga. Huko Tanga nani anakuwa mwenyeji wa nikashi? Inaingia akilini? Mwenyeji wa nikashi ni mimi hapa, na mimi ndio ambaye nilosema Dar es Salaam au Zanzibar. Kwa kuwa khiari hii ameshindwa kuitumia, mimi nitakuelezeni kwamba nini ambacho kimeamulika. Tarehe ya nikash iko pale pale, masharti ambayo yeye aliyoweka ya nikash, ndugu yangu, yako pale pale. Zaidi hapo tutamwekea tu wepesi zaidi. Lakini pia kuna maeneo aliyazungumza akawa analazimisha uwepo wa mjadala wa mashekhi kwanza, kama ambavyo unamsikia ndani ya siku moja, yani kuwe nikash na hapo hapo tena pafanyike pia mjadala. Sheikh Mbogo anaongea hapa, anamwambia uone kama hii itakuwa shida, lakini yeye akawa na force kwamba hapana, inatakiwa lazima iwe siku hiyo moja. Sawa. Na kama itakuwa haiwezekani, kwa maana nyinyi mmechagua, mmekuja na majawabu kabisa ya kuchagua sehemu, lakini hiyo si sehemu yenu, hiyo sio haki yenu, ni haki yetu sisi, ni haki yangu mimi ndo ambayo nilipewa uhuru huo. Akhi, hapana, ulipewa uhuru wa Dar es Salaam na Zanzibar, si mahala kwingine. Sasa akasema eti mimi naona ifanyike Kenya, ifanyike nani hii tena, anasema naona kama Zanzibar ni mji ambao haifai kufanyika jambo kubwa kama hili hapa. Msikie kauli yake hii.
Sisi tulikuwa tushapointi pahala pa kupanga. Baada ya kuiangalia Zanzibar ilivyo, tukaona haistahiki kufanyiwa jambo hilo kubwa. Zanzibar kweli haistahiki kufanyiwa jambo hilo kubwa, kwa sababu Zanzibar ina historia ya kielimu, lakini sio hivyo ilivyo sasa hivi. Si mji wa kielimu, ni mji ambao upo upo tu basi, watu wanakwenda wanasaidizana basi.
Yaani anaifanya Zanzibar kwamba ni mji wa kipumbavu, sijui niseme ni mji ambao haufai. Zanzibar ina nini? Hivi Zanzibar na Tanga kipi ambacho kionekane Zanzibar haifai, eti Tanga ndio inafaa zaidi? Na kwa kauli ambayo anaongea mwenyewe kwamba Zanzibar haifai kufanya jambo kubwa kama hili, Zanzibar isifai.
Zanzibar kweli haistahiki kufanyiwa jambo hilo kubwa, kwa sababu Zanzibar ina historia ya kielimu, lakini sio hivyo ilivyo sasa hivi. Si mji wa kielimu, ni mji ambao upo upo tu basi, watu wanakwenda wanasaidizana basi.
Zanzibar isifae. Umewaonaje Wazanzibari? Ni wajinga kiasi gani? Ni wapuuzi kiasi gani? Ni watu ambao waliokuwa na hadhi ya chini kiasi gani mpaka ionekane jambo kubwa la nikash kama wanavyosema yeye haliwezekani kufanyika Zanzibar? Watake radhi wa Zanzibari, watake radhi wa Zanzibari. Wewe ni mtu wa maajabu. Hubbul watan min al-iman, kuupenda mji ni sehemu ya imani. Ikiwa wewe ndo Mzanzibari na unaonesha kwamba Zanzibar haina hadhi ya kufanyika jambo kubwa kama hili, manake wewe ni mtu gani? Imani yako iko wapi?
Zanzibar ina historia ya kielimu, lakini sio hivyo ilivyo sasa hivi. Si mji wa kielimu, ni mji ambao upo upo tu basi, watu wanakwenda wanasaidizana basi.
Nasema ndugu yangu, katika hatua hii nataka uwe makini sana. Kitendo cha kuzungumza hivi kwanza ni uongo, amenisemea uongo na sio kweli. Mimi sijampa uhuru huo. Clip yangu ni hii hapa.
Katika huu munakasha ambao mimi ninautaka, zingatia haya ninayokueleza. Natoa nafasi ya kwamba siku ya munakasha kwanza uchague mahala popote ambapo utaona hapa panafaa, iwe ni bara Dar es Salaam, iwe ni Zanzibar, popote utapoamua wewe, nakupa khiari, mimi niko tayari.
Na wala jambo halijakuwa jambo kubwa sana, lakini wamevutana yeye toka magharibi mpaka saa 4 usiku, anatetea vikwazo. Sheikh Mbogo anamuuliza hapa, angalieni hapa, anamuuliza anasema, mbona masharti yote, kila masharti ni wewe tu, ni wewe tu, mbona upande wa Sheikh Sabasi yeye mbona haji na masharti, ni wewe tu kila siku masharti? Allahu Akbar. Anasema afu anaongopa tena, anasema masharti Tunapanga wote. Kwa sababu ukiona mtu amepewa masharti alafu yeye akakaa kimya au akayakubali, inakuwa ni ikrari hiyo, maana yake tumepanga wote. Uongo. Itakila ya walad, unaongea vitu vya ajabu kabisa. Sikilizeni masharti mara zote, akiweka masharti yeye huwa anaweka kai. Yeye huyo huyo anazungumza, anasema masharti haya lisipungue hata moja, likipungua hata moja basi manake nikashi hiyo itakuwa haiwezekani kufanyika. Sasa mtu ambaye mnapanga wote masharti huwa unaweka kaidi kama hii. Kwa nini masharti ingekuwa yako free, yako open, ambako mnaweza kujadili vizuri na mkamua hichi hapana, hichi hapana, haya ndio. Ndivyo nikashi za watu wote wanafanya hivyo. Lakini nini maana yake? Akhi, hili ndio tatizo ambalo tunaliona kwa kijana. Sasa masharti yote mpanga yeye, na sisi tulivyompa nafasi ile pale, ikafika wakati huenda akajisahau na wafuasi wake pia na wao wakajisahau, wakahisi labda yeye ndio waliyul amri, nikashi ndio anaiongoza. Hapana, nikashi ni yangu mimi bwana. Tulimpa nafasi hiyo kwa sababu tu watu wengi walikuwa wanapiga simu, sababu bwana huyu kijana nakuomba sana Sheikh, tumia busara mno. Yani fanya kama mtu ambaye anamtega ndege tetere. Tetere unapomtega anakuwa anakimbia kimbia sana, mjanja mjanja mno. Kwa ukimtega tetere lazima mtego wako uwe makini mno ili anase kwenye mtego. Kwa hivyo akasema tumia kila aina ili asije akakwepa, kwa sababu kufanya naye nikashi huyu mtoto kuna faida kubwa katika umma. Amekuwa akiwasumbua sana watu. Ndio maana mimi ukaona akileta masharti yake na akiweka kaidi yake kwamba likitoka hata moja nikashi hakuna, na yakubali yote, anasema okay, na ili liwepo sawa. Lengo tetere wangu asije akaruka, twende katika kazi. Lengo mfano huu niliwaambiwa watetere unapomtega basi asije akaruka, lengo ni kwamba twende katika nikashi. Allahu akbar, ndio ilikuwa maana yake na sio nyingine. Kwa hivyo nimempa nafasi hiyo, ameweka masharti kibao chungu zima. Sasa katika masharti yake hayo, mimi natoa kauli yangu hii, nimekubali masharti yake yote pia, ili asije pia akakwepa yote. Namwambia sawa, yako okay, nitampa ziada tu, ziada tu nitampa, nitamuongezea ziada tu katika hayo yote yake nimekubali. Siku pia nimeipitisha, mwezi umepita, ingawa hata siku ilikuwa si jukumu lake. Katika klipu yangu sikuzungumza mimi siku apange siku yeye. Neno siku sikumpa haki hiyo yeye, uhuru huo kwenye klipu yangu zote, barua mpaka klipu hiyo, sijasema kwamba nampa siku, nampa nafasi apange siku yeye. Nilimpa nafasi achague sehemu gani tafanya. Nilizungumza hivyo. Katika hilo ndugu yangu, tuungane na wewe siku hiyo hiyo ambayo wewe ulosema, haina shida. Mwezi haina shida. Lakini sasa kwa sababu mimi ndio ambaye nilizungumza na umenisemea uongo, uhuru niliotoa sikusema popote, nilikaidi Dar es Salaam au Zanzibar. Sasa kama waliyul amri naelekeza siku hiyo hiyo, tarehe hiyo hiyo na masharti yako, na mpaka huo mjadala ambao ulizungumza wewe kwamba uanze wa mashehe pia na wenyewe nimeupitisha, ili usije ukasema itakuwaje. Na ulisema Tanga ingefanyika nje, kwamba Barahiani yuko pale Tanga, amesema Sheikh Sabasi ikiwa hana uwezo anaweza akafanya. Nani amekwambia kuandaa nikash? Wako wadau kibao wanasubiria. Leo tuseme tu bwana, ni hivi, gharama zote watu wako tayari kufanya. Barahiani huyo shekhi wako Barahiani huyo, mwambie kama yeye atakuwa ananitamani, kama atakuwa anahitaji na yeye nikashi anaipenda, anaitaka, mwambie baada ya Dar es Salaam nikashi ya mliomba mimi, aandae yeye, atafute yeye, aniambie tu, wala mimi sitaki barua, aseme tu Sheikh Sabas, tunaandaa nikash, tunakuomba, mimi nitakwenda baada ya kwanza Dar es Salaam, nikashi yangu ambayo niliyoiomba iwe tayari imekamilika. Leo nimeamua kuongea kama salafi wanavyoongea. Lengo Ni kumuonyesha kijana kwamba tunaweza kusema kwa lugha zote. Sabas el-Kubra naweza kuongea kwa lugha zote, kwa namna yoyote, kwa haia yoyote. Ajipange kuona kwamba dawa inafanyika vyema na majibu yanakwenda kutokea. Huyu mtoto nitamning'iniza vibaya mno kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ana hoja 30 ambazo Sheikh Sabas hawezi kujibu. Sio 30. Nimeshawahi kujibu hoja nikazifilisi hoja 50. Ya walad, wewe si wa kwanza akhi. Wala usije ukahisi kwamba wewe hizo hoja ambazo unahisi umeziandaa kwamba ni wa mwanzo. La, kalla, la ya walad, kalla kalla. Wako wenzio ambao walileta hoja 50 nikazifilisi ndani ya muda mfupi, ndani ya muda mfupi nikazifilisi hoja 50 ndani ya muda mfupi, itakuwa hoja 30. Wa kaifa hoja 30 hizo 20 zaid akhi, nitakufilisi hizo hoja zako pasi na shaka. Kweupe Qur'ani, kitabu, sunna sahihi ndio hasa tunataka. Maneno ya wanazuoni tunayataka, lakini naomba usikwepe suala la kuhusiana sentensi hii ambaye anazungumza kwamba tusitumie akili zetu, tusitumie akili zetu kama ambavyo unamsikia hapa.
Tusije tukatanguliza fahamu zetu wakati ushatoa aya. Aya ni hiyo, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mfano, usitangulize fahamu yako au fahamu yangu katika kuisherehesha aya. Acha wanaovyuoni wa kufasiri wafasiri, acha mufassirun waeleze, tuambie mwanachuoni fulani ameifasiri aya hii akasema hivi, na huyu ni mufassiri wa Qur'an.
Nikwambie hili jambo liko vizuri sana. Anachokiongea huyu ana maana ya kutafuta kukwepa ili ikifika wakati siku hiyo anaona kwamba pengine fani zisitumike. Ndugu yangu, tatizo kwetu sisi haitakuwa kwenye aya wala hadithi wala kauli ya mwanazuoni wako. Wewe utatoa kauli ya mwanazuoni wako yote. Akhi alkarim, sisi tutahitaji, kwa sababu ni nikashi ya kiilmu, lazima tuiangalie maneno hayo yamekaaje, yamekusudiwa vipi, ufahamu gani katika hayo maneno uliyotoa wewe. Hiyo kazi lazima, hii ni nikashi ya kiilmu, fani zitafanya kazi. Ndio maana tulisema nikashi ya kiilmu. Walillahi alhamdu, kheri kubwa itapatikana hapa. Tukae tayari ili tuweze kujifunza mambo ya msingi. Fani zitatumika katika maneno hayo hayo ambayo tena maneno hayo sitotoa mimi, ni wewe mwenyewe utatoa mwenyewe, lakini lazima utayanyosha. Ufahamu uko sawa sawa, lazima tunyoshe ufahamu. Shida yako wewe ni ufahamu na si maneno yasoma. Ndugu yangu, ningeweza kuonesha, nadhani unifuate kwenye clip namba 2 ambako nitakuonesha na kuomba unifate clip namba 2, nitakuonesha kwa nini amekuwa anasisitiza sana kwamba fani hakuna kutumia akili zetu. Msidhani anamaanisha kitu kikubwa, ana maana maalum, na maana yake ni hii: anajua kama akitumika fani Sheikh Sabas al-Kubra ataniumbua dakika 0. Sasa nashangaa, unawezaje wewe kuizuia fani wakati umekubali nikashi ya kiilmu? Neno bracket nikashi ya kiilmu ndani yake ni pamoja na fani, watu lazima zitumike ndani ya maneno hayo hayo ya wanazuoni. Wala mna shida. Aya hii itatafsiriwa na maneno ya wanazuoni, hayo maneno hayo ndo ambayo tunahitaji kunyoosha yakae sawa sawa, yalikusudiwa nini? Hapo ndo kwenye kazi. Inshallah, naomba niseme kwamba kesho na ipanisha clip namba 2 ambayo nitakuonesha ye mwenyewe huyu alivyokuwa anawakosoa baadhi ya watu masalafi hawa, kamkosoa Abu Hashim, kamkosoa Humeidi, na akawa anakosoa Humeidi. Sheikh Humeidi ametoa ibara, amewanukua na wazuoni, kamnukuu Uthaymeen, Katika ibara hizo hizo ambazo amenukuu wanawazuoni alikuwa anamkosoa, anaonesha kwamba fani hapa amekosea hichi, hapa ibara hii, irabu hii. Alikuwa anafanya haya kwa kigezo gani? Vipi kwa Sheikh Humaidi alikuwa anamkosoa yeye ibara? Kama kweli hoja yake ni kunukuu tu basi, ni kwa nini hapa Sheikh Humaidi kanukuu kwa Uthaymeen, lakini kwa nini yeye akaenda kumkosoa vibaya na kumkosea adabu kabisa kwamba hajui kusoma, ibara amekosea? Haya unayajuaje haya? Haya ilikuwaje haya? Haya, hiyo irabu ulikuwa unamwambia atie ni kauli ya mwanachuoni gani hiyo ambayo wewe unahitaji kwa mazingira yako unataka wewe? Hizo irabu ulizokuwa unamwambia kina Sheikh Humaidi, kina Abu Hashim, lazima utazikuta sasa kwenye nikash, na lazima unyooshe. Wewe si bingwa, lazima unyooshe. Kwa hapo inshallah tutakwenda pamoja na nitakuonesheni kwa dalili namna alivyokuwa anatumia mlango huu, alafu muone kwa nini leo aoneshe kwamba fani hazina nafasi. Fani zinayo nafasi. Tukutane kwenye nikash. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako ewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha.